Tamthilia hii ya Siri za Familia imedhaminiwa na Vodacom.
Vodacom, power to you.
Humu duniani kuna siri, na siri si ya watu wawili. Siri zinatofautiana, siri zinaweza husiana na miko, ukatili, mahusiano, magonjwa, uhalifu, mauaji, ubakaji na kadhalika. Oh. Na jambo lolote likiweza ondosha amani linafanywa siri ili lisizue tafarani.
Zena, naomba mwende please. Sitaki. Siwahitaji na kusema kitu kingine.
Kaka, tusaidie brother.
Sina cha kusema zaidi ya hicho.
Yaani kuwa wazi mbele yangu. Nieleze kwamba nina tatizo moja mbili tatu. Mimi najua jinsi gani naweza nikakusaidia.
Spencer, niache tu mimi, niache tu kwanza nijadili.
Yaani sisi cha msingi ni kumalizana na Ethan. Basi mimi kila kitu nashughulikia.
Nimekuonyesha picha moja. Huku unaenda wapi? Huku bwana, hizi hapa. Ukatuma nne tu.
Baya saizi.
Salama.
Sisi ni maafisa wa jeshi la polisi, tunatokea kituo cha kati. Naitwa Afande Dennis.
Afande Chikito. Wewe ndo Vivian? Unahitajika kituo cha polisi. Unahitajika kituo cha polisi.
Boss, kuna nini?
Kwa kweli hata mimi sifahamu. Wamekuja ofisini kwangu wakasema wana shida kuonana na wewe, ndo nimewaleta hapa.
Okay, twende, maswali mengine yote tutajua kituoni.
Bwana Ethan, wewe ulikuwa unajifanya mjanja sana kutukimbia sisi. Umeshawahi kuona Farujoni anakimbiwa? Huwa wanyama wanaondoka, wanakwenda, lakini mwisho wa siku wanarudi pale pale. Sasa mimi nataka kutusaidia jambo moja tu. Sawa eh? Unasikia? Nataka nimpigie mke wako Diana. Shampigia Diana, nataka umuelekeze atuletee document ya kuhusu mali zako. Sawa eh? Sawa, unanipata vizuri?
Kwani mama, baba yuko wapi?
Mwanangu, baba kasafiri.
Amesafiri ameenda wapi? Na kwa nini hajaniambia kama kasafiri na kaondoka?
Baba siku ile wakati anaondoka wewe ulikuwa umelala. Na jana yake usiku ulikuwa umechelewa kulala, kwa hiyo hakutaka kukusumbua.
Maana hata kama akiwa anaondoka asubuhi sana, hata kama nimechelewa kulala, ananiamsha, ananiambia kwa heri na nasafiri nitarudi siku fulani, ananiambiaga.
Sasa siku ile mwanangu alivyoondoka na mimi nilimwambia haujamwaga Belina atakuulizia, akasema mimi sitaki kumsumbua, tu mwambie nikirudi nitamletea zawadi.
Kaka ila mbona hajaninanilii Haya basi, tena anarudi lini?
Nafikiri wiki ijayo baba anarudi.
Wiki ijayo mbona mbali?
Sasa si safari ya kikazi mwanangu.
Sasa kama kikazi, yaani hajaniaga afu tena anarudi wiki ijayo.
Kwa utamwelekeza, akishakubali sisi tutamwambia ni wapi atuletee hizo document. Na ufanye hicho nilichokuagiza.
Halo?
Hiyo hapo ongea.
Usiite.
Sasa mume wangu nisipo. Halo?
Semaje wewe? Halo? Diana.
Kaka, ndiyo ndo mimi. Semeni tu mna kitu gani ambacho mnahitaji, mimi nitawapa.
Fanya uwezavyo, hakikisha kwamba hizo dokumenti tumezipata
Eh?
haraka iwezekanavyo. La sivyo utamkosa mumeo. Sawa eh?
Kaka, naomba niongee na mume wangu. Ndiyo nita.
Mama.
Halo? Halo?
Mama,
Halo?
mama, mbona umemtaja baba?
Ona ifanye mjanja, sio?
Basi shogangu, ndo nikwambie, huyu mama ni nyoka. Tena sio nyoka mwenye vichwa visaba, nyoka mwenye vichwa 12. Ushawahi kumuona shogangu? Eti mimi nakwambia wewe unakuja kumuomba msamaha mama mwenyewe huyu. Hivi unamjua wewe? Hey, laiti ungemjua jinsi alivyokuanzia chini mpaka juu, usingekuja kuna nini wewe.
Haya, endelea. Na vichwa vingapi? Mie nyoka eh? Hivi unajua kibushuti wewe, nimekuchoka, umenifika hapa. Hapa nitakutapika muda wowote. Nasema hivi, huyu mtoto kama unataka kudili dili na mimi mtu mzima, umenielewa wewe? Mfupi kama sijui kitu gani, akili zako hivi.
Umemaliza?
Nimemaliza kuhusu nini?
Nimekuambia nini kibaya?
Unamjaza nini huyu? Unakaa unamjaza nini huyu? Unampa sumu, unamlisha sumu ili iweje?
Ningemlisha sumu sasa angekuwepo hivyo. Nimekuambia nini kibaya? Si ungeshakufa hapa kama ningekulisha sumu.
Sasa nisikilize wewe. Nisikilize wewe mtoto.
Ndio, mnasikia bwana? Bwana Yomba. Hebu msikilize basi mwenzio. Amesema hapa, hutaki hata kumsikiliza rafiki yangu.
Sasa nimsikize nini Jenerali huyu mchafu tu ameshafanya tayari hicho kitendo sana, anaomba samani ya nini? Kishatenda tayari, anaomba samani ya nini? Atafuta? Eh? Mpaka mtu kamtia mimba kamkuza mtoto, mtoto amekuwa mkubwa. Huyu ni mchafu tu bwana. Ah!
Umeona mzee?
Sasa wewe subiri tu, acha mimi naongea naye. Yomba Yomba. Haya mambo yalifanyika miaka mingi iliyopita. Alafu isitoshe huyu alikuwa hajui kama yule alikuwa mkeo.
Hakujua General Morgan kwa sababu huyu bwana ni mwasherati, huyu bwana ni muuni sana.
Yes.
Huyu bwana yani ni tembea tembea muda wote.
Umeona?
Alipasha tembea bila suruali huyu. Sasa kama sio utembeaji wake angekwenda huko, angetakiwa kuwa na mke nyumbani, lakini Shaka Zulu.
Hebu Yomba Yomba, Yomba Yomba.
Haya matusi.
Hebu punguzeni munkari.
Mpaka umekwenda kumpata mke wangu. Nimekuja huko nahangaika nimuone tena Melissa upya. Huyu kavamia.
Punguza munkari ndugu yangu, punguza munkari. Huyu bwana Shaka Zulu amekuja hapa rasmi. Kwa sababu ana nia nzuri. Asingekuwa na nia nzuri, asingekuja hapa.
Nimemsaidia sana mwanamke wake. Nimemsaidia sana. Mimi sikujua.
Sasa Shaka siku zote kwani ulikuwa hujaoa siku zote hizi? Ungekuwa na mke unataka ungevamia yule? Eh? Kwa nini ulikuwa hujaoa mpaka leo?
Mimi kama mimi mzee.
Ndio.
Mimi naomba anisamehe.
Lakini wewe ndugu yangu una busara na ni mtu mwenye heshima juu sana.
Ndio.
Sawa, maisha.
Mbona umemtaja baba afu umesema kasafiri?
Mwanangu, baba alikuwa amepata matatizo kidogo kazini, kwa hiyo kuna vitu akawa ananiuliza.
Ndio ulikuwa unaongea kwa wasiwasi.
Sasa sikaniambia akapata matatizo, mimi nikajua matatizo makubwa. Kumbe matatizo yenyewe hata sio makubwa. Ila simu nafikiri network inasumbua kwa sababu hata kumsikia nilikuwa simsikii vizuri.
Huyu mimi mwanangu, sawa? Utampa sasa hivi, baadaye tunaongea. Sasa kazi kwako wewe, usiyekaa jikoni kuosha masufuria ya katakata, Kutwa mama yako nyoka, mama yako sijui zimwi, mama yako sijui atakuwekea sumu, nitamwekea sumu ungemkuta. Ungemkuta na kuuliza. Sikiliza mama. Tena nisikilize vizuri. Kama nyumba imekushinda, mlango mweupe unaweza kwenda. Sawa, wafanyakazi wamejaa. Wana shida, wanataka wafanyakazi wapate sehemu wajistiri hata matumbo yao. Sasa wewe unaekaa kutu kujiona kama wewe mwanamke sana, au ukaona mimi ninapokunyamazia ninakuogopa. Sahau, sahau mama, sahau. Umenielewa? Tena wakati mwingine utanijua mimi. Ondoka! Potea kapike huko lione. Hebu pita tena usiniguse. Kione kifupi, matatizo matupu. Mwanangu Irene, huyu usimsikilize huyu. Atakupotosha. Umenisikia mwanangu? Muda huu wewe ukae usome. Huyu achana naye kabisa, atatukoroga humu tutakuwa hatuelewani. Umeelewa mamangu? Achana naye, akapike huko.
Kuna chochote unachonidai?
Hapana.
Haya, funga virago vyako uondoke.
Lakini baba,
Sitaki kusikia chochote. Toka. Linda. Nimeishi na wewe kipindi kirefu. Lakini sikujua kama Linda ninayemfahamu ndio Linda wewe. Kumbe nilikuwa naishi na nyoka humu ndani. Sasa na wewe kusanya kila kilicho chako uondoke hapa.
Naomba unisamehe.
Nikusamehe nini?
Baba.
Nyie watoto msiingilie. Sitaki muingilie. Sitaki kabisa muingilie. Nasema funga kilicho chako uondoke. Nimesikia kila kitu. Kila kitu mlichokuwa mnaongea siku ile hapa na nini.
Naomba unisamehe.
Nikusamehe nini? Wewe ni muuaji. Nimeshasema toka. Sitaki kuona katika nyumba yangu hii. Unanielewa? Kuanzia sasa wewe na mimi basi.
Lakini baba.
Ni watoto. Baba baba nini? Baba nini? Nyinyi mnajua huyu kwamba ni mbaya. Anaweza kuwekea sumu huyu. Huyu anaweza kuwekea sumu huyu. Muuaji mkubwa huyu.
Mama. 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 Nifanye hivi lakini mama.
Huyo anajifanya ni watoto. Hebu mwacheni, ni mzima kabisa anajifanya. Ni mzima, wewe acha kulia. Unalia nini sasa? Unalia nini?
Mama. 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 Nifanye hivi lakini. Mama.
Hebu nyamazeni watoto. Acha kumtingisha nyamaza.
Mama lakini.
Nyamazeni.
Yangu nilikuwa nataka kutoka, lakini nikasema nisitoke na kitu ambacho kiko katika moyo wangu. Ni bora nikakimaliza leo hapa, nikatoka nikiwa niko mwepesi, na hata Mungu akinichukua najua kwamba niko mtu msafi, sina matatizo. Tumekuwa katika bifu muda mwingi sana, na bifu hili liliongezeka sana baada ya mimi kujikuta na rafiki yangu, tumekuja kujikuta tuna watoto kupitia kwako wewe. Sasa mimi ni mtu mzima na wanasema au ni amri ya Mwenyezi Mungu kwamba samehe 7 mara 70, lakini bado tutaendelea hivi kuishi mpaka lini? Ukikaa hivi unauona ukweli uko wapi, japokuwa unaukataa, lakini unauona ukweli ni huu hapa. Kuna passion ya kukubali ukweli ambao uko mbele ya macho yangu na niachane na uongo ambao ulikuwa hapa. Nyinyi ni familia yangu. Wewe ni mke wangu halali, ni mke ambaye pamoja na kupotea, kupata matatizo yote kwa miaka fulani, basi still nimekuja nimekuta hapa, na hukunikataa wala kuniambia samahani, kuna mtu mwingine ndani, toka. Hukunikataa, umenipokea. Lakini bado nilikuwa nalalamika huko, nimemwacha mke wangu akiwa mjamzito, nimekuta zao langu liko hapa. Lakini wahenga walisema, mke wangu, hata kama ningekuwa sipo niko hapa hapa, ingetokea bahati mbaya, ikatokea bahati mbaya na siku nikakuta na mtoto, na mtoto kiangalia hapa sura sio ya kwangu, lakini walisema kwamba kitanda huwa hakizai haramu. Sasa mimi mzee Yomba Yomba, mzee wa kale, natamka hapa kwamba Lisa ni binti yangu kabisa. Nitampenda, nitamlea, nitamtreat kila inavyowezekana kwamba ni familia yangu. Mimi ni mzee Yomba Yomba, mke wangu anaitwa Melissa na watoto wangu wawili, mabinti wangu wazuri sana. Sichagui jinsi kwamba lazima mwanaume, hapana. It's Karen and Lisa. Natubu na nasema mbele ya Mungu, tusameheane kwa tuliopita, tuanze maisha mapya kama familia moja. Sawa mke wangu?
Asante.
Lisa, come here my daughter. Yeah.
Pole pole.
Alafu sijui kama mlijua leo kwa nini mmevaa sare shubami. Shwari kabisa nyinyi.
Sijajua.
Yaani mume wangu nakushukuru kwa yote. Kwa sababu hata mimi nilikuwa sina amani katika moyo wangu, kwa sababu kama umekosa alafu hujasamehewa, Ni kwamba ni kweli unakuwa kama kwamba ni mfungwa.
Najua mke wangu.
Leo mimi najihisi kama mfungwa, nilikuwa gerezani, sasa leo nimefunguliwa, niko huru. Asante kwa kunikubalia binti yangu, asante kwa kutukubalia wote kwa pamoja na kutusamehe.
Thank you, thank you. Asante sana.
Nashukuru sana.
Asante. Sawa? Bisa unataka kusema nini? Hamna. Karin?
Mimi nafurahi tumeungana sasa hivi tumekuwa timu moja.
Thank you. Sasa hili linaitwa jeshi la watu wanne. Umesikia? Akija mtu yote mnatangulia nyinyi mbele kwanza. Nyinyi mnatanguliza majeshi ya nchi kavu. Baadaye sisi tunafuata nyuma Shuba Hamid. Melissa, njoo njoo mke wangu. Njoo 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 njoo. Sasa kumfuatia mwanao hapa tukawa karibu, eh? Ah. Yes.
Mimi mnaniweka mbali.
Huyu mlimsingizia tu Shaka Zulu. Huyu ni mtoto wangu kabisa.
Alafu nimefanana naye kweli.
Shwahidi.
Unajua kupigana? Unajua kupigana? Si ndio?
Sina makosa wanionea, sina makosa. Siri za familia, siri za familia, siri za familia.
Humu duniani kuna siri, na siri si ya watu wawili. Siri zinatofautiana, siri zinaweza husiana na miko, ukatili, mahusiano.